Sasa katika #254 *254# utakuta pale, baada ya mazungumzo haya, utakuta pale tumeongeza sasa bridge loan, na hapo kwa bridge loan itajibu yale mambo mawili hawa ndugu zetu waliuliza hapa, na wengi katika Hustler Fund wamekuwa wakituuliza. Itajibu mambo mawili. Number one, itaongeza limit ya pesa. Kama limit yako ilikuwa 50,000, sasa utaweza kuchukua mara tatu, itoke 50,000 mpaka 150,000. Kama wewe ulikuwa 2,000, utafika sasa 6,000, 3 times. Alafu kuna wengine hawa wenye kiwango cha pili utaongezewa 2.5 times. Kuna wengine wataongezewa double the money. Kama wewe ni 2,000 utafika 4,000. Kama wewe ni 10,000 utafika 20,000. Kuna wale wengine wataongezewa viwango tofauti tofauti. So number one, leo baada ya hii mkutano tunaongeza credit limit kulingana na vile umekuwa ukisave, kuborrow na kulipa. Sasa utapata nafasi ya kuongezewa limit. That is number one. Number two, kwa hii bridge loan pale ulikuwa unatakikana kulipa kwa siku 14, sasa tumeisukuma mpaka siku 30. Ndio pia upate nafasi mzuri ya kufanya biashara na kufanya maneno na kujipanga, ndio uweze kupata nafasi ya kulipa. Tumeelewana? Na interest rate bado inabaki ile 8% per year. Nyinyi mnajua wengi wa wale walikuwa wanakopa pesa pale kwa Fuliza na mambo mengine walikuwa wanalipa close to what percent? Almost 1% per day, which is 360% per year. Sasa wewe hata kama hujui kuhesabu 300% na 8% utashindwa kujua gani iko chini? Si ni wazi? So you will still be able to borrow at 8%. Jambo la tatu kwa hii bridge loan ni kwamba hatutakuwa tunangojea mpaka tuwe na anniversary ndio tufanye announcement ya kuongeza credit limit. Sasa hiyo credit limit itakuwa inaongezeka kulingana na vile wewe unakopa na kulipa. Ukiendelea kukopa na kulipa, pengine baada ya miezi mitatu ile 150,000 inakuja 200,000. Ukikopa vizuri, kulipa na kukopa, unasonga mbele. Na wale wengine ukislack kidogo inakuja chini. So wewe utajipanga hapo, utajua vile ya kujishughulikia. Tumeelewana? Ile kitu mimi nataka niwaeleze vile waziri amesema. Hapa hakuna Mkenya atakuwa blacklisted. Sisi tulisema kublacklist Mkenya ni blacklisting a Kenyan actually condemns them to a situation where they cannot help themselves. Hustler Fund is structured so that it repairs, it assists in repairing the credit worthiness of every citizen. And the credit score we are going to assign every Kenyan is actually the process that I committed that we are going to have a different collateral mechanism that is not based on having a title deed or having a logbook or having any physical property. It is going to be on your behavior, how you behave, how you manage your finances. You can be able to borrow more, you can be able to expand your business better If you act responsibly and you don't have to know anybody in that process. Tunaelewana jameni? Nyinyi mnajua ya kwamba hii Hustler Fund haina kamati ya kuketi chini kuapprove pesa ya watu. Kamati ni vile niliwaambia, ni wewe na simu yako. Mnafanya mkutano hapo, mnamalizana, unakopa ile umejipanga, alafu tunasonga mbele. Tunaelewana? Hauhitaji kujua chief, hauhitaji kujua PS, minister huhitaji kumjua, rais hata kama hakujui, hiyo ni shauri yake. Wewe utaendelea na kukopa pesa na unasonga mbele na maisha yako. Sijui kama tumeelewana. Na sio lazima uwe mtu wa chama fulani ama mrengo fulani. Kila mmoja wetu hapa ni Mkenya, bora uko na ID, tunasonga mbele tukiwa pamoja. So jambo la mwisho ambaye ningependa kusema, I have said three fundamental things that on this second anniversary of the Hustler Fund and responding to feedback from many borrowers in this program, we are doing three things. Number one, we are assigning a credit score to every borrower so that it becomes their new collateral. They will use it within the Hustler Fund ecosystem, and they will use it even with other financial institutions. That is number one. Number two, in this second anniversary, we are introducing another product. And that product is the bridging loan that will now enable every borrower in the Hustler Fund ecosystem, the good borrowers, will be able to triple their credit limits. Those who are at 50,000 can now move to 150,000. Those who are at 5,000, they will move to 15,000. There will be others who will be able to double their credit limit because of their behavior. There will be others who will add by 1.5%. There will be others who will not add any because they have not performed well. But close to 1.5 million people today will increase their credit limit to the next level. And number three, today also, using the bridging loan facility, we are going to enhance the time required of you, the term of the loan, from 14 days to 30 days, and we are going to review that on a continuous basis. And then finally, with this facility, now we are going to go into the future together. We are going to see how we are going to transition, and we are asking banks, we are asking financial institutions, we have very good borrowers in the Hustler Fund ecosystem. Please pick them up and take them to the next level. I want to ask banks, I want to ask financial institutions to look at the record. We will work with them so that we can, using our credit score mechanism, they can know the good borrowers and they can pick them up and lend them money as we go into the future. So, and number three, number four, the new bridge loan facility is going to be reviewed on the performance of every individual. We will not have to wait for the next anniversary. If you do well, your credit limit will continue increasing. The machine will be able to know you are doing well, and if your limit was 150, it can go to 200 even before the next anniversary. And we should be able to continue in that manner. So I thought I should make this statement brief like that. Najua tuko na mahali ambapo tutaenda kuulizana maswali. Tunaenda hapa kwa town hall sasa ndio tutaenda kuulizana maswali. Lakini unless there is anything, PS? Very good. The fourth thing, sorry, I forgot. The fourth thing that we are going to answer in this sitting is on the subject of savings. Last year, we negotiated with banks and we told them to give us an interest rate of, what did they give us last year? Treasury bill minus 3. But this year, there is no minus 3.
Now we are saying that KNEST will now manage the savings from Hustler Fund, and KNEST is going to give every saver, we have 3.5 billion already, every saver the equivalent of treasury bill, because that will be the investment. So there will be no need anymore for the banks to make money from us. We love the banks, they are good people, but we also want to do our things the way we want to do them. So KNEST is now going to be the investing arm of the Hustler Fund to make sure that your money is invested. Na msikie vizuri, badala ya wewe kuweka pesa yako kwa bank, unalipwa 4%, 5%, 6%. Pale kwa Hustler Fund, KNEST itakupatia treasury bill rate. Treasury bill rate saa hii ni pale 11%. So badala ya kupata 5%, why don't you get 11%? Na pale kwa Hustler Fund hautasumbuliwa enda fungua CDS account, hautafunguliwa kwenda tafuta mtu fulani, tafuta sijui manager wa nini. Hii Hustler Fund itakufanyia hiyo kazi yote. Wewe kazi yako ni kungojea pesa ikishaiva, wewe unaenda unachukua pesa yako. So that is the next item we have. Anything else I have forgotten, Madam PS? Okay. Sasa tuko na wale watu wamehitimu, wale watu mashujaa. Mliona hapa inasemekana kuna watu wa stars mingi. We have the graduating class, the people who have gotten, is it A1? A1 up to B3. Okay, where are the A1 people? Are they here? Wasimame, wale watu wamepatiwa.
Wale ambao tunavukisha leo wasimame, wasonge tu hapa. Chipkizi, the graduates. Wako wapi? Wasimamishe chipkizi. Wako wapi? Chipkizi, wasimamishe, walikuwa wapi? No, the majority that are outside there. Wamejipanga huko kwa watu.
Ama tutaenda kuwaonyesha kwa town hall. I think we can.
Tutaonyesha kwa town hall.
Okay.
Thank you.
We can do this at the town hall. You can take your seats. Asante sana. So I think majority of the other things we can do at the town hall. Otherwise, asanteni sana. Pongezi the Hustler Fund team, pongezi the Ministry of MSME team, and pongezi to all the graduates and all the Hustler Fund people. Asanteni sana. God bless you.
1 2 1 2. Asante Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali tusalie.